Wetu Yesu Kristo asifiwe. Shalom shalom, wana wa Mungu. Kama ilivyo kawaida na jina la chaneli yetu Uamsho wa Kanisa ni kuendelea kuiamsha mioyo ya bibi harusi wa Kristo, watumishi wa Mungu popote pale walipo duniani, kuendelea kuwa macho na kuendelea kupambana na kuendelea na mashindano haya ambayo yamewekwa mbele yetu, ambayo ni ya kuziokoa roho zetu. Leo Bwana amenipa neema tena nikwambie jambo hili kwamba shetani hata kuogopa kuja tena na tena eti kwa sababu ni muombaji, unafunga au kwa sababu unafanya mambo mengi ya Mungu, hata kuogopa kuja tena na tena. Kwa hiyo shetani hachoki. Shetani hachoki kuwafuata wateule wa Mungu. Narudia tena, shetani hachoki kuwafuata wateule wa Mungu. Sema amen. Mwana wa Mungu, kwa nini nataka nikupe haya? Bwana ametupa neema ya kila wakati tuonyane, kila wakati tupeane uzoefu. Ndio maana nasema msiache kukusanyika kila itwapo leo. Kwa hiyo mimi nakusanyika na wewe uliopo mtandaoni kwa ajili ya kushare experience, kushare mawili matatu ambayo mimi napitia, ambayo na wewe unaweza ukajifunza kitu kutoka katika mapito niliyoyapitia. Haleluya. Mwana wa Mungu, shetani eti hata kuja kwako kukujaribu eti kwa sababu unaomba sana, umefunga 7, umefunga 3. Hataogopa kile unafanya, ila atakuacha kwa muda, wakati ukiwa moto, ukakitafuta mbinu ni udhaifu gani wewe ambao uko nao ili aweze kukuangusha. Atatafuta udhaifu wa aina yoyote ili aweze kukuangusha. Kwa hiyo hataogopa kwamba ni kweli atauheshimu ule moto, lakini atakachokifanya ni kuendelea kurudi tena na tena ili akuangushe. Ngoja tusome kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 13. Sikiliza, Bwana anasemaje? Basi alipomaliza, Luka 4:13, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sikiliza, Ibilisi akamwacha Bwana wetu Yesu Kristo akaenda zake kwa muda. Biblia ya Kiingereza inasemaje? And when the devil had ended all the temptation, he departed from him for a season. For a season. Kwa hiyo akamwacha kwa kipindi fulani. Sio kwamba shetani hakurudi tena kwa Yesu. Unayesoma maandiko utafahamu kuna kipindi akamwambia hautakufa. Hautakufa, nitakupigania. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu ya wazi ya Mungu unawaza ya wanadamu. Alimkemea pale pale. Sio akarudi tena Getsemani, akarudi tena na tena, akarudi. Kwa hiyo alimwacha Bwana wetu Yesu Kristo kwa muda, lakini aliendelea kurudi mpaka pale Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya nini? Aliposhinda ile vita. Kwa nataka nikwambie mwana wa Mungu, wewe mwana wa msho ambao unatamani kuiokoa roho yako, unatamani kuikimbiza roho yako iliyo ya thamani sana, unapambana sana dhidi ya vuguvugu hili, dhidi ya moto huu wa uongo na ukweli unaoendelea katika dunia leo. Moto wa uongo na ukweli, yani moto wa uongo na ukweli ndio unaoelekea, ndio unaopiga kasi sana kwenye dunia leo. Wewe unayetamani kuiokoa roho yako ya thamani sana, lazima uwe makini sana kufuatia mafundisho haya tunayokupatia, kwa sababu lengo letu ni kuiamsha roho yako wakati wote endelee kuwa na moto, isijidhiuke ukajua kwamba kwa sababu uliomba jana umeshinda. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 12, yeye kwa hiyo anayeangalia amesimama. Ngoja nikusomee. Ngoja nisomee Wakorinto wa kwanza 10:12. Neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Nisikilize. Shetani anapambana sana na waliosimama. Shetani anapambana sana na waliosimama. Yuko lazi akaacha walevi 200 walioko baani, akamtafuta mtu mmoja, mwombaji mmoja katika kile kijiji ambaye anaomba na anasimama na Bwana, na akawekeza mapepo hata zaidi ya bilioni 1, hata zaidi ya milioni mia ngapi, mapepo yakawa yamemzunguka tu mtu mmoja mwombaji. Shetani sio mjinga wa kiasi hicho ambacho anafanya kazi sio na faida. Anachokipambania ni mtu mmoja ambaye ana kitu cha Mungu ambacho anaweza kaleta badiliko katika kile kijiji. Kwa anachokifanya anawekeza kwa yule mtu.
Sema amen. Anawekeza kwa yule mtu ili aweze kumwangusha. Na ndio maana aliyesimama angalie asije kafanya nini, akaanguka. Kwa sababu shetani anatafuta waliosimama. Jamani, mtu aliyeanguka, mtu aliyeanguka ameanguka. Nisikilize vizuri. Mtu aliyekufa amefanya nini? Amekufa. Kwa aliyekufa amekufa. Ndio maana Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyefanya nini? Aliyekufa. Kwa hiyo shetani yuko lazi kumtafuta aliye hai, hata kama ni mbwa. Kwa sababu simba aliyekufa hana chochote. Yaani hata kama ni mbwa, hata kama unaona namaanisha nini? Nielewe vizuri. Namaanisha mtu anaweza akawa hana umuhimu wote kwenye jamii, hana fedha, hana cheo, hana chochote, lakini ni mbwa aliye hai. Manake ni mtu anayebweka bweka, ni mtu mwenye makali makali kwa ibilisi, ni mtu anayemfokea fokea ibilisi, atatafutwa. Shetani yuko tayari aache mchungaji mwenye washirika 2000 ambaye hana haja naye, kwa sababu yeye anajua ni wa kwake tu na nafsi alizonazo ni za kwake tu. Atakutafuta wewe ambaye ni mfanyabiashara tu wa nyanya fulani, au mfanyabiashara tu wa vitunguu, au mfanyabiashara tu fulani, au unauza duka unafanya, akakutafuta wewe. Anakutafuta kwa nini? Anajua wakati Mungu amekupa milioni 1, anajua ile milioni 1 ulifanyia kazi ya Mungu. Kwa shetani anafahamu kwamba alikupa milioni 1 Mungu, hiyo milioni 1 ilifanyika baraka ndani ya kanisa. Wakati amekupa 500,000, hiyo 500,000 ilifanyika baraka ndani ya kanisa. Wakati alipompa yule mtu mmoja, alipompa yule mamilioni ya fedha, alijenga baa. Alipompa mabilioni ya fedha, alijenga gesti za wazinzi uzinzi na washarati. Sisemi kwamba gesti zingine ni nini, hapana, unielewe vizuri. Lakini kwamba alipopewa zile fedha yule mtu aliziingiza katika nini? Katika mambo ya kupiga ufalme wa nani? Wa Mungu. Sema amen. Alipopewa zile fedha mtu mmoja alipeleka akaenda akatoa kwa manabii wa uongo. Zile fedha zikatumika kumfanya shetani akaenda mikoa na mikoa. Na maana huwa anatoa tahadhari ya kutoa sadaka kila eneo. Kuwa makini, wengine wanatuma sadaka kwa watu ambao hawafahamu, manabii wa uongo wanatuma tu. Tuma sadaka, support watumishi ambao Mungu amekuambia hawa ni watumishi wa Mungu. Unapotuma sadaka kwa manabii wa uongo au watumishi wa uongo wa Mungu, zile sadaka zinatumika kuwa silaha ya shetani kuharibu ufalme wa Mungu, kwa sababu zitatumika katika kusaidia kazi ya shetani songe mbele, na maana wewe utaharibikiwa wewe. Sema amen. Kwa hiyo shetani anafahamu kwamba Mungu alipokupa 100,000 ukuacha kazi ya Bwana ilale. Mungu alipokupa 200,000 ukuacha kazi ya Bwana ilale. Kwa hiyo atafight na wewe, eti sio kwa sababu wewe sio mchungaji, eti mbona mimi sio mchungaji kwa hiyo sina vita. Wewe nakupa pole. Mungu, shetani anaangalia nini Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo hicho ndo anacho fight. Na ndio maana nataka nikwambie, aliyesimama aangalie asifanye nini, asianguke. Kwa hiyo shetani anatafuta waliosimama. Anatafuta walio. Ndio shetani anamtafuta mtu mmoja mwenye haki, mtu mmoja mwenye haki. Hatafuti mchungaji, hatafuti askofu, hatafuti nabii. Askofu anaweza kuwa askofu sio mwenye haki. Mchungaji anaweza kuwa mchungaji sio mwenye haki. Sina anaweza kuwa sio mwenye haki. Kwa hiyo akawa hana shida naye. Sikiliza, wako watumishi wengi ambao shetani hana shida nao. Anajua kusanyiko lao ni la kwake, alishaliteka, alishalikamata. Kwa hiyo hapigi vita nao. Ndio maana utashangaa kanisa moja la kijijini kwako lenye watu wawili, shetani analipiga vita kila mara. Kwa nini? Anajua ndani yake, ndani ya watu wawili, watatu, wanne watakao kuja, watakutana mafundisho mazima ya Mungu, ya kweli ya Mungu, na wataenda mbinguni. Kwa anachokijua, anafahamu kwamba mtu mmoja akienda kwenye hili kanisa watamfundisha uzima, watakamfundisha uzima, watamfundisha kujisimamia, watamchunga, watamuongoza katika njia ya haki kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na akifa anaweza kaenda mbinguni. Kwa hiyo hata ruhusu, akijua huyu mshirika akienda kwenye kanisa X atakuwa huru, atafanya anachokitaka, akifa atakuwa kwake. Kwa hiyo vita itakuwa ni ndogo. Sio kwamba ana vita, vita ni ndogo ukilinganisha na wewe mwenye haki, ukilinganisha na unayesimama katika njia ya Bwana, vita ni kali sana. Na ndio maana anasema aliyesimama angalie asifanye nini? Asianguke. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo shetani atakuacha kwa muda. Mimi namshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa akinifundisha mambo mengi katika season mbalimbali ninazopitia. Naweza nikaingia kwenye mfungo, naingia kwenye mfungo labda nafunga tatu kavu. Nikifunga tatu kavu napotulia kwamba sasa ngoja ni labda nirudishe tena ile afya kidogo ambayo imepotea. Wakati unaposimama siku moja unaomba maombi ambayo labda sio mazito sana tofauti na hivyo kunaomba, huyo hapo mjaribu alishakuja. Kwa hiyo na kuna wakati mwingine mpaka nikaamka nasema nashukuru Mungu kwa sababu nanipitisha, napeleleza nchi ya mateso. Napeleleza nchi ili pia niwaambie watu wengine washare pia kupitia experience yangu ambayo mimi naipitia kwa muda huu ambao Bwana umeniamini toka umeniita ili niendelee kuwapa watumishi wako chakula kwa muda sahihi na wakati sahihi kwa majira haya na muda huu ambao umeniamini mimi. Sema amen. Kwa hiyo nikaona kwamba wakati ambapo nakuwa moto, Shetani anakuwa mbali na mimi sana. Nikiacha tu kuwa moto, nikiwa nafanya maombi ya kutimiza wajibu, shetani huyo hapo yuko mlangoni. Kuna nyakati ambazo mimi naweza nikasimama hapa nikawa nimeomba, nikipita barabarani, yaani hata kama msichana amevaa kimini, amevaa nini, naona kawaida, yaani wala sishtuki. Lakini kuna nyakati pia ambazo unaweza ukafika barabarani mpaka ukaona mbona kila msichana ni mzuri. Nyakati hizo zinakuwepo. Paulo anasema ole wangu maskini mimi, nani atakeni aniokoa na mwili wa mauti. Aliamua kusema ukweli ili watu wajifunze. Lakini unaona napokuambia hivi kwamba baada ya kujua haya kwamba nyakati fulani nisiposimama vizuri na Bwana, iwe hata kama ni siku moja, mimi sisemi siku nyingi, nasema hata kama ni masaa, unapoona kipima joto cha kwako kinabadilika, unajua hii hali mbona sio hali yangu. Kwa nini nione kila msichana ni mzuri? Kwa nini nione vimini vinishawishi? Vinishawishi kwa nini vimini? Nione vimini barabarani vinishawishi mimi? Mimi unajua kuna kitu kimefanya nini? Kimepungua. Sema amen. Nikarudi kwenye ule mstari wa Korinto wa kwanza 15:31. Paulo mtume anasema hivi, kwa huku kujisifu ninakojisifu ninakufa kila siku. Kwa nikadhamiria kwamba nisipokufa kila siku siwezi kumshinda adui. Siwezi kumshinda shetani. Kufa kila siku, kila siku ya Mungu, dhamiria ujue kwamba sisi wa Kristo, mwana wa Mungu nisikilize, nimepitia haya na nimejifunza haya. Sisi wa Kristo ambao tunapambana kuziokoa roho zetu, vita vyetu ni kila siku, saa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, siku 30, 31 au 28, siku 30 kwa mwezi, siku 365 au 64 kwa mwaka. Maanake ni kila siku tuna vita. Kila siku. Wale ambao ni mashahidi ambao mmekuwa mkipitia hizi season, mtakuwa mashahidi kwamba kuna wakati tutakuwa moto. Hata hiyo dhambi unaiona kama kinini. Lakini kuna muda utakuwa dhaifu sana mpaka shetani zako, cheki yule mke wa mtu, cheki yule unamwonaje, cheki ile fedha, cheki ile rushwa unaweza kula, cheki ile unaweza kufanya, mpaka unajicheka sasa, nimerudi tena huko. Nimerudi tena huko. Kwa hiyo mtu yoyote anayejichunguzaga kiroho chake na moto wake umeenda wapi, anajua hizi nyakati, hizi season kwamba shetani hachoki. Shetani haachi kukufuatilia wewe. Shetani haachi kukufuatilia kwa sababu uliomba jana masaa 24. Haachi kukufuatilia kwa sababu uliomba siku 3 kavu. Watu tunaomba, ni kweli tunaingia kwenye maombi, tunafunga, tunajitenga. Ukiacha ukajizika ukasema kwa sababu niliomba wiki iliyo mwezi wa 6 niliomba 3 kavu, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa. Wewe ukiomba ukaacha kuendelea na maombi na kumtafuta Bwana na kuendelea kusoma na kuendelea, utarudi tu. Ndio maana watu walikuwaga wenye wa moto sana, walikuwa wanaenda sana moto, unakuta alisharudi, kwa sababu toka amefunga mwaka 2017, mwaka 2020 hajawahi kufunga tena. Alifunga mara moja akamtafuta Bwana, hajawahi kufunga tena. Bwana ni wa kila siku. Sikiliza, Mungu ni wa leo. Mungu ni wa leo. Narudia tena, Mungu ni wa leo. Ni kweli tunasoma habari za matendo makubwa aliyotenda Mungu akina Shadraka, akina Meshaki, Abednego, akina Daniel, aliyotenda mambo akina Elia, akina Elisha, akina Musa, akina Yoshua aliyosimamisha jua, majira yakabadilika nyakati ile tunasoma. Lakini yale tunasoma, lakini tusiishie hapo. Yale yatupe experience kwamba kumbe inawezekana hata kwetu akatenda, inawezekana hata kwetu akafanya. Na ndio maana anasema kwamba kama Habakuki alivyosema, Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya kizazi changu, Bwana fufue kazi. Na anasema kwamba tutafika, na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utazidi utukufu wa kwanza. Wana wa Mungu, tusonge mbele, tuendelee kukazana. Wewe usijiziuke na kusema kwamba nimesimama jana. Jana isikupe kiburi. Iangalie leo. Leo isikupe kiburi. Iangalie tena kesho, angalia tena kesho kutwa. Angalia tena. Piga nikupige. Ukianguka, sehemu ukianguka dhambini, na sehemu ukianguka katika vishawishi ambavyo vinakupelekea kuanguka. Kuna anguko la watumishi wa Mungu ambao wanaona wenyewe kwamba hapa naelekea kuanguka. Ndio hiyo mwenyewe anasema angukapo mara 7 atainuka tena na kufanya nini? Na kuondoka. Unapoona kuna unaamuka tena unaendelea. Hamna kwanza jamani. Jamani, ukishaanza hivi imekula kwako. Kwa hiyo mwana wa Mungu ni kuambia kwamba Mtume Paulo anasema kwa huku kujisifu ninakufa kila siku.
Na mimi nikwambie kwamba ukiona mtu yeyote amesimama, bali ujue basi ujue kwamba kila siku huyo mtu anafanya nini? Anakufa. Kila siku anapambana, kwamba shetani hachoki, haachi kukufuata. Haachi kufuata kwa sababu uliomba jana. Ni simba angurumaye anazunguka akitafuta mtu ammeze. Ni nani wa kumeza? Mimi siwezi kukubala nimeze, na wewe usikubala kumeze. Hebu simama vizuri na Bwana, endelea hivyo ulivyo. Najua atakufuatilia kwenye biashara yako, anajua unafanya kazi ya Bwana, support kazi ya Bwana. Najua atakufuatia kwenye kazi yako, wewe ni mwalimu, ni nesi, ni daktari, atakufuatia kwa sababu anajua ndani yako kuna kusudi la Mungu. Yaani anajua, sio kwamba shetani hajui. Anaweza akajua kwamba mchungaji wako hana kusudi la Mungu kama wewe. Anaweza, anajua kila kitu. Wewe mwana wa Mungu, nikwambie, nikutie tu moyo na kukwambia hivi, usichoke. Usichoke, kwa sababu wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu ufanye nini? Uwajiapo. Pale unapoona kwamba sasa nina furaha, ndipo uharibifu unakuja. Kwa hiyo kuna majira na nyakati ambazo shetani atakuacha kwa muda kama alivyomwacha Yesu, lakini atakuja tena. Na nimekuwa nikiona kwenye maisha yangu kuna season ambao anakuta shetani yani hayupo kabisa na akusogelei, anaogopa ule moto. Lakini kuna nyakati unakuta mbona ananisogelea tena huyu jamaa? Anasogelea tena, yani anakusogelea na vishawishi, anakukumbusha maisha ya duniani. Unajua there is something wrong here. Hamjafanya vita bado, mkishindana dhambi hata kumwagika damu. Hamjafanya. Paulo anasema hamjafanya vita. Ukijua hivyo unasema sijafanya vita, unainuka tena. Unaanza kuendelea na nini? Na vita. Hakuna kurudi nyuma. Wana wa Mungu, hakuna kurudi nyuma. Lazima tushinde pamoja na Roho Mtakatifu. Lazima tushinde. Roho Mtakatifu yupo, shetani anaweza akatushinda, hawezi akaturudisha dhambini, hawezi akakurudisha kwenye uzinzi tena, kwenye ulevi tena, hawezi akakurudisha kwenye dunia tena. Songa mbele. Hata kama unaona kuna ugumu, kuna kuchoka, usichoke, inuka tena na tena. Endelea kusema Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, nahitaji kwenda mbele, nahitaji kusonga mbele pamoja na imani hii tulio nayo ambayo inaonekana imani ya kishamba, ya kizee. Songa mbele, wala usiogope mwanadamu yoyote. Usichoke kusapoti kazi ya Bwana, usiache kufanya kazi ya Bwana, usiache kuhubiri Injili, usiache kushuhudia chochote kile ambacho Mungu ameweka mzigo ndani yako, usiache ukifanya. Mungu wa amani amesema mtavuna msipozimia mioyo. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri. Shalom, shalom. Amen.